Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas, wa man yaf'al dhalik ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutupa nguvu na kutupa afya njema na kutufikisha katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, si kwa mapenzi yetu wala kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, isipokuwa ni uwezo wake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa neema hii na baraka hizi, kila ambaye anatambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutenda kwake yale ambayo anayotenda, basi ni juu yetu kumshukuru kwa neema hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, lengo kubwa kabisa ni kumtii Mwenyezi Mungu na kuyafuata mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata mafundisho ya kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada hii ya leo ni mwendelezo wa mada ambayo tulizungumza katika Ijumaa iliyokuwa imepita kuhusiana na masala ya suluhu. Muislamu yoyote yule ambaye anataraji thawabu, anataraji pepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kufanya jambo lolote lile ikiwa Waislamu wenzake hawaelewani, hawapatani kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu, mpaka tukawa tunazungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jinsi gani alisimamia kazi hii ya kuwapatanisha watu. Ikifikia kipindi alikuwa akitoka na maswahaba zake kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hizi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni vile vile pamoja na kuhusia nafsi yangu, tukiwa tunafanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tujitahidini. Angalia wewe jirani zako Waislamu wanaelewana? Angalia katika msikiti unaoswali wewe, Waislamu wanaelewana kwa ajili ya la ilaha illa Allah? Angalia mwalimu fulani na mwalimu fulani wanaelewana kwa ajili ya la ilaha illa Allah? Kama haelewani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa nguvu, kakupa pumzi za bure, kama alivyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ifanyie kazi pumzi yake kuwapatanisha wale ambao hawaelewani kwa ajili ya kuivuruga dini yetu, hawaelewani kwa ajili ya kutaka kutia Uislamu kombo. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anwani yake inasema hivi: idha stalahu ala suluhi jawri fasuluhu mardudu. Hizi suluhu ndugu zangu ziko aina nyingi.
Anasema idha salahu, pindi anapowapatanisha watu, ala suluhi ljauri, katika suluhu ya dhulma, fasuluhu mardudun, suluhu hiyo itakuwa ni yenye kurudishwa au suluhu hiyo itakuwa ni batili. Hapa napo pia tuangalie katika mahala hapa, suluhu yako wewe unaifanya kwa ajili ya nini? Sababu tuelezane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wanafanya suluhu ili wajijenge katika maisha yao, wapate riziki, hiyo kwa wao ni mtaji. Na kuna mwingine badala ya kufanya suluhu kwenye haki anafanya suluhu katika batili. Leo wewe Muislamu unajua mtu na kimada wake wamegombana, wewe unaenda kufanya suluhu. Mashehe, na sio suluhu hii kweli? Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Kwa hiyo yote yule ambaye kwamba atafanya suluhu ya dhulma, basi suluhu hiyo haiswi na suluhu hiyo itakuwa ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, suluhu tunazotakiwa tupatanishe kwa ajili ya kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kichwa cha habari nasema idha salahu ala suluhi ljauri fasuluhu mardudu, na yote yule ambaye kwamba atakayepatanisha suluhu ya dhulma, suluhu hiyo ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuangalieni suluhu zetu tunazozifanya ni suluhu ambazo anazozipenda Mwenyezi Mungu, ni suluhu ambazo anazipenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo suluhu hizi zikiwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tuzifanye, lakini suluhu hizi zikiwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kujinufaisha maslahi yetu ya kidunia, ili unamkuta fulani na fulani hawaelewani, unataka ukamgombanisha yule ambaye kwamba una uhakika huyu anaweza kukupa hela ya kula ili apatane na wewe ili aweze kukusaidia. Suluhu hii ndugu zangu Waislamu inakuwa ni dhulma. Kwa hiyo tufanyeni suluhu ambazo anazozipenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadathana Adam, hadathana Ibnu Abi Dhib, hadathana Zuhri an Ubaidillah ibn Abdillah an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid al-Juhni radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wawili hawa. Qala, wamesema kuhusiana na masala ya suluhu, jaa arabi ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, siku moja bedui mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala, bedui yule akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ikdhi bainana, hukumu kati yetu sisi, bikitabillah, kupitia kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bedui huyu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahukumu kwa kupitia kitabu cha nani? Cha Mtume, cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hebu tuangalie sisi tunahukumu kupitia nini? Kwa hiyo unapotaka kuhukumu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile hukumu unayoisimamia inasemaje? Mungu anasemaje katika hukumu hiyo? Angalia katika hukumu unayoisimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Usihukumu kwa matashi ya akili zako, usihukumu kwa matashi ya mazingira jinsi yalivyo, ili kujijengea maslahi yako binafsi. Tuangalie sheria ya Mwenyezi Mungu na tuangalie sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile jambo ambalo unalolihukumu linasemaje. Bedui huyu baada kuwa na yule mgomvi wake wote walikuwa pamoja, yule mgomvi aliposikia, faqama khasmuhu faqala sadaqa, huyu mgomvi wa bedui akasimama kweli akasema kumwambia Mtume, huyu bwana akasema kweli, ikdhi bainana bikitabillah, hebu Mtume tuhukumie sisi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje katika ile jambo ambalo wamezozana.
Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukihukumu kinyume na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaenda katika njia ambazo sizo. Ndugu zangu Waislamu, sababu maisha tunayoishi katika ulimwengu ni maisha muda mfupi, na chochote kile ambacho tutakachokifanya basi mbele ya Allah tutaenda kukikuta. Tukisimamia katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho tutaenda kuwekwa na wale watu wema ambao waliyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tusihukumu kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tusihukumu kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusije tukaingia katika sehemu ambazo kesho hatuna sehemu ya kukimbilia na wala tutakuwa hatuna sehemu ya kujihifadhi. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Itakuwa yote yale ambayo kwamba tumeyafanya katika ulimwengu yatakuwa hayana faida yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Bedui anaeleza kesi ambayo imempeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-Arabi, huyu Bedui akasema kumwambia Mtume, anasema inni ibni, hakika mwanangu, kana asifan ala hadha, alikuwa ni mwajiriwa kwa bwana huyu. Huyu Bedui anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto wake aliajiriwa sehemu fulani. Baada ya kuajiriwa, fazana bimraatihi, akafanya uzinifu na mke yule bosi wake. Ndugu zangu Waislamu, huyu Bedui anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa na kijana wake. Huyu kijana akawa ni mwajiriwa ala hadha, kwa huyu bosi fulani au bwana fulani. Fazana bimraatihi, mtoto wangu akazini na mke wa bosi wake. Faqalu li, wale jamaa wengine wakasema kuniambia mimi, ala ibnik rajmun, ala ibnika rajmun, yani huyu mtoto wako anatakiwa apigwe mawe mpaka afanyeje? Afe. Lakini tukumbuke huyu kijana hana ndoa, hajaingia katika nini? Hajaingia katika ndoa. Baba kama baba ndio ambaye Bedui alipoambiwa vile, anasema kwamba fafadaitu ibni minhu bimiati min alghanami, nikamtolea yeye fidia kiasi cha mbuzi ama kondoo kama 100, wa walidati, na mtumwa nikamtoa kwa ajili ya kumkomboa nani? Kumkomboa mtoto. Baada ya hapo asema thumma saaltu ahlul ilmi, kisha nikawauliza wajuzi ambao wana elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, sio watu wote wanaovaa kanzu na kofia kwamba ni mashehe, na sio kila anayeswalisha anayesoma Qur'ani akawa ni shehe. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa tukae chini tusome Mwenyezi Mungu anataka nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka nini. Basi huyu bwana anasema kwamba aliposema hivyo, faqalu, wale watu wajuzi wakasema, innama ala ibnika jaddu mi'atin wa tagharibun ami, kwamba anatakiwa apigwe viboko 100 na ahamishwe katika nini? Katika mji, na ngamia na watumwa wote wafanyeje? Ndio kukomboe mtoto wako. Hii ni hukumu ya dhulma. Kwa hiyo ngamia zichukuliwe za bure na mtumwa achukuliwe na kiboko 100 afanyeje? Apigwe. Ndio hukumu ambayo imetolewa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili. Ndugu zangu Waislamu, faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza kumwambia yule kijana. Kwa hapo ndugu zangu, tunachoendana kwamba tuhukumu hukumu ambayo ni ya kweli, tufanye suluhu ambayo ni ya kweli, tusifanye suluhu ambayo haipendi Mwenyezi Mungu, wala tusifanye suluhu ambayo haipendi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni dhulma huyu bedui alikuwa anataka afanyiwe, lakini tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye alikuwa ni rehma kwa watu wote, Mtume alikuwa anafanya haki kwa watu wote. Mtume alikuwa anasimamia kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la aqadhiyanna bainakuma bikitabillah, basi na hukumu kati yenu nyie kupitia kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumu ambayo kwamba Mtume Muhammad anaitoa ni ya haki, lakini huyu bwana huko mbele alishatoa hukumu ambayo kwamba sio nini, sio ya haki, ni hukumu ya batili. Mtume akasema hivi, amal walida wal ghanam faruddu alaika, huyu mtumwa na mbuzi na kondoo vyote unatakiwa urudishiwe. Wala ibnika, na juu ya mtoto wako adhabu anatakiwa kuipata jaldatu mia, apigwe viboko 100. Mtu ambaye hajaoa akikutwa ni mzinifu anataka chapwe viboko ngapi? 100. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba alipozungumza mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume ambao hajaoana wanatakiwa chapwe viboko 100. Lakini kwa watu ambao ni wanandoa wanatakiwa wapigwe mawe mpaka wafanyaje? Wafe. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabidi atoe hukumu ambayo kwamba ni haki na ni hukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyoitaka. Akasema kwamba mtoto uliomtoa na mbuzi na kondoo ulivyovitoa, hivi vyote ndio urudishiwe, lakini wala ibnika jalda mia, anatakiwa apigwe viboko vingapi? 100. Hii ndio hukumu ya kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimamieni kwa hilo. Leo tunakaa tunasuluhisha uzinifu, hawara na hawara wamegombana, unaletewa baba, wewe mwanangu, wewe rudi tu uvumilie mwenzako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu tuangalie katika hali hii, wangapi watoto wetu wanakaa nje ya ndoa, na hao hao kukiwa na majukumu ya kifamilia, baba kama baba unaswali swala tano, unamwita mkweo, mwambie mwenzako, hebu leo tuna shida hii, aje aisaidie. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa hali kama hii tunaendeleza uzinifu, tunakataza uzinifu. Kwa hali kama hii tuna hukumu haki au tuna hukumu batili? Ndugu zangu Waislamu, tuna hukumu haki au tunazidisha batili kuendelea? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe katika hali kama hii. Kwa hiyo hukumu tunazozitoa ni za dhulma. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiombe dua kumwambia kwamba mtoto wako anatakiwa achapwe viboko vingapi? 100. Kwa hiyo kwa mtoto huyo, hata sisi ukikutwa mtu umezini kisheria kabisa unatakiwa uchapwe viboko 100, hapo uzinifu ndio ungekoma. Lakini kwa sababu tunaacha haki tunafuata batili. Ingekuwa inafuatwa haki hii, sisi wote tungekuwa ni wasafi na wote tungekuwa tuko msikitini hapa ni kwa ajili ya kutaka thawabu za Mwenyezi Mungu na kutaka thawabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini laiti Mwenyezi Mungu kama anashusha malaika, kila mmoja aje adhihirishe katika hukumu alizozitoa kumtolea mwenzake, inakuwa ni msiba. Kuna mwingine katoa kumpendelea fulani ili apate maslahi fulani, na mwingine kapendelea kutoa hukumu fulani ili apate malengo fulani katika maisha yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimamieni haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimamieni haki kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wa amma anta ya Unais, hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Unais. Huyu Unais, ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndo akimtumia kuwapiga viboko wale wazinifu ambao hawajaoa, na huyu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtumia kuwapiga mawe wale wanandoa ambao wako ndani ya ndoa, aidha awe ni mume ama awe ni mke. Huyu Unais, kuna Anas na Unais. Huyu Unais Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndo akimtumia kwamba wale wanandoa ambao waliofunga ndoa wazinifu, basi hukumu yake alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha kwenda kuwapiga mawe mpaka wafe. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Zote ambazo kuhukumu katika uadilifu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuhukumu suluhu ambayo anaoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo ndio mafanikio ya hapa duniani mpaka kesho mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Unais, faghadu ala mra'atin hadha, nenda mpaka kwa huyu mwanamke ambaye amepewa na tuhuma ya uzinifu, ukamuulize ikiwa akikubali ndiyo amezini kweli, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Unais, farjumuha, mpige mawe mpaka afe. Hapa tukumbuke kwamba Mtume aliendewa na nani? Aliendewa na mabedui na mtu mwingine ambao wanataka suluhu ambayo inatoka katika kitabu cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam suluhu yake aliyoitoa ni hiyo, kwamba badala huku huyu bwana alimkomboa mtoto wake kwa kumkomboa kupitia nini? Kutoa mtumwa na mbuzi 100 pamoja na makondoo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukumu aliyoitoa kwamba mtoto wake achapwe viboko vingapi? 100. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamruhusu Unais aende mpaka kwa nani? Kwa yule mwanamke ambaye amepewa na tuhuma ya uzinifu, akamuulize kwamba ikiwa yeye kweli amefanya jambo hili, basi farjumuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Unaisi kwamba mpige mawe mpaka afanyeje? Afe. Hii ndio hukumu ambayo kwamba ndio suluhu inayotakiwa. Kwa hiyo Unaisi faghada alaiha Unaisi akamwendea kweli huyo Unaisi kumwendea yule mwanamama. Alipofika kule akamuuliza kweli, bwana, kuna tuhuma hii na hii, tuhuma hii unaionaje? Yule mwanamama akakubali. Kwa hiyo baada ya kukubali, faraja maha, akampiga mawe mpaka afanyaje? Akafa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masala kama haya maelezo ni marefu, muda wenyewe ni mfupi, lakini tutosheke kabisa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufanye suluhu ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu na suluhu ambayo anairidhia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata mafanikio hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja aangalie katika suluhu anazozifanya kwa ajili ya maslahi yake hapa duniani na maslahi yake kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia tena vile vile kwa haraka haraka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo suluhu ambayo kiufupi alikuwa akifanya baina yake na Makuraishi Al-Hudaybiyah, kule alipoenda katika vita vya Hudaybiyah. Siku moja hao Makuraishi walimzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia katika ule mji wa Maka, mpaka akamwambia, tunataka sisi na wewe tuandikiane mkataba, makubaliano ambayo makubaliano yao tukikubaliana tutakuruhusu kuingia katika nini, mji wa Maka. Kwa hiyo kataba Ali ibn Abi Talib bainahum kitaba, basi akaandika makubaliano Ali ibn Abi Talib kati yao kuandika ile barua. Fakataba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib akaandika Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala almushrikun, wale makafiri wa Maka wakasema, la taktubu Muhammadun, usiandike ni nani Muhammadi, usiandike nani wewe Muhammad Rasulullah. Asema lau kunta Rasulullah lam nuqatiluka, laiti sisi tungelikuwa tunakujua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu tusingekupiga. Hawa ni Makureishi wanataka wapatane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mapatano yao ni ya dhulma. Mapatano yao wanataka kuwa kulifuta jina la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala li Ali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, imhu, hebu ifute hiyo Rasulullah, ifute hiyo Rasulullah, kwa sababu wao Makureishi walikuwa wanataka waandike Muhammad ibn Abdullah, wasiandike Muhammad.
Rasulullah. Kwa hiyo Mtume akamwambia Ali, hebu ifute Rasulullah. Faqala Ali, Ali akasema ma ana billadhi amhahu, mimi siwezi kulifuta jina la hilo Rasulullah, mimi siwezi. Famaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuta ile Rasulullah kwa nini? Kwa mkono wake. Waswalahahum, akakubaliana nao, akapatana nao, kwa sababu suluhu hii ya dhulma ambayo Makureishi wanaiweka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama akawaambia mapatano tena Makureishi ambao wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alla yadkhula Makka huwa wa ashabuhu thalatha, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka unaokuja anapotaka, kwa sababu wakati huo Muhammad walimzuia kuingia katika nini, mji wa Makka. Kwa hiyo anamwambia mwaka unaokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuingia Maka wewe pamoja na maswahaba zako usikae zaidi ya siku tatu. Ukimaliza siku tatu basi utoke. Kwa hiyo inabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubaliana hilo. Ilikuwa makubaliano mengine wakasema, utakapokuja katika mji wa Maka ukija na silaha zote zilizoziwe ndani ya nini, ya ala zake. Kwa hiyo ndugu zangu, maelezo ni marefu insha Allah na muda wenyewe hautupi. Kwa hiyo Mungu akipenda Subhanahu wa Ta'ala tujalie masiku yanayokuja tutakuja kumalizia hapa, alafu kisha tutaendelea na suluhu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu atakayotuelekeza na atakayotujalia kuifikisha kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni nafsi zenu na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini. Sisi wote ni viongozi katika majumba yetu, sisi wote wengine ni viongozi katika mitaa yetu, sisi wengine wote ni viongozi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuangalieni suluhu tunazozifanya, tuzifanyeni kwa ajili ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tuzifanyeni kwa ajili ya mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata malipo yaliyokuwa bora, ili tuweze kupata pepo ambayo ametuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kukaa pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie ndugu zangu Waislamu, sehemu yote ile ambapo upo, ukiwa baba, angalia suluhu ya nyumbani kwako unaitoa vipi. Ukiwa una nafasi yoyote ile, aidha ni mtaani, angalia suluhu yako unaitoa vipi. Popote pale unapokuwa, watu wakiwa wanakutegemea kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, angalia suluhu yako unaitoa vipi. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuwa pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusije baadaye tukaja tukajuta kwa kazi kubwa ambayo kwamba tumeifanya, mwisho wake ikawa ni abaa mathura. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim allahumma lil khulafa'ir rashidin khisusan minhum fil asril alim sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al haja. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama birahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin.